Mambo muhimu yatakayokusaidia kwenye maisha yako. Nataka niongee vitu vichache. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka msikilize kwa makini sana, kwa utulivu mkubwa. Naomba utulivu, kwa sababu hili somo litakusaidia sana kama mwanadamu, lakini kama Mkristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna mambo ndugu zangu yanatokea kwenye maisha ya Wakristo wengi kwa sababu ya kutokufahamu, pengine kwa sababu ya mafundisho machache, aidha kutokufunuliwa kwa upana na kufundishwa neno la Mungu kwa upana. Kuna mambo yakitokea kwenye maisha ya Wakristo, wengine wanakata tamaa, wengine wanaacha kuendelea na wokovu, wengine ama kama wataendelea na wokovu, lakini wanaendelea nao kwa mazoea kwamba hakuna kitu nimewahi kukiona kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama nikiongea hivyo kuna mtu ananielewa. Hakuna kitu nimewahi kukiona kwa Mungu, kwa hiyo anakuja tu kwa sababu pengine kutunza ile huyu naye anaendaga kanisani, pengine kutunza ile aonekane ni mtu fulani ambaye ni mtu wa dini, lakini ukigusa ile maana halisi ya kuamini ya ndani imeshaondoka kwa huyu mtu. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu hakufundisha huyu mtu, kuna vitu havifahamu. Kwa hiyo alipoenda kwenye wokovu akakutana na vitu tofauti na matarajio aliyokuwa nayo, yakapelekea mtu huyu kuwa mtu wa aina hiyo. Halo, kuna mtu ananielewa mpaka hapo? Sasa leo nataka nikufundishe vitu muhimu ambavyo ukitembea navyo kwenye maisha yako vitakusaidia. Lakini leo nilitangaza nikasema leo nitatumia muda mfupi kidogo kukufundisha, alafu nataka nikuombee, nataka nimwombee mtu mmoja mmoja. Nataka nifanye hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu tupo kwenye somo, nisikilize kwa makini. Haleluya. Haleluya. Haimaanishi ukishaokoka ni kweli utaomba, ni kweli utaishi kwenye njia zile za kimungu, inawezekana. Lakini haimaanishi hutapita kwenye changamoto. Haimaanishi hutapita kwenye kipindi kigumu. Haimaanishi hutapita kwenye kipindi ambavyo utafika mahali huoni njia, huoni pa kutokea. Nimesema kwa sababu ya watu kutokufundishwa mambo haya, wengi waliingia kwenye wokovu. Matokeo yake walipokutana na vitu fulani waliacha wokovu kabisa, ama waliendelea na wokovu, kwa sababu kama hutafundishwa na hutajua, maana yake utaona sasa huyu Mungu anayehubiriwa huyu kwamba nikimwamini kuna vitu vitatokea kwenye maisha yangu, mbona simuoni? Inawezekana ukaamua tu kuendelea na wokovu, lakini imani yako huku ndani haipo tena. Na hichi ninachokisema hichi, ninachokizungumza hichi, Wakristo wengi wanaishi humo kwenye hiki ninachokisema. Sasa jambo la kwanza la msingi kabisa la kufahamu kama Mkristo, nimekwambia na kufundisha vitu vya muhimu, vitu vya msingi ambavyo ukitembea navyo ni rahisi sana kufanikiwa kwenye maisha yako, hasa ukiwa kwenye wokovu. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna mtu ananielewa, nataka nisikie akisema amina. Aha. Jambo la kwanza lazima kama Mkristo ujue, haimaanishi nikishaokoka sitapita kwenye vipindi vigumu. Kwa nini nalazimika kufundisha hii? Kwa sababu kama hutajua itakapotokea, Bwana Yesu asifiwe sana, ni rahisi sana kuacha, ni rahisi sana kuondoa ile imani uliyoipokea baada ya kumwamini Mungu. Ni rahisi sana kuondoka. Ni rahisi sana kuwa Mkristo wa mazoea. Ni rahisi sana kuwa Mkristo aliyekata tamaa, anayeenda kwenye safari lakini akiwa hana matumaini na hiyo safari. Ni rahisi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nimetumwa na Mungu nikufundishe mambo haya, yatakusaidia sana kwenye maisha yako. Ni muhimu kujua ukishaokoka lazima ufahamu ni sawasawa na mtu ambaye ameanza safari. Safari inalenga kukutoa sehemu kukupeleka sehemu. Sasa kila safari ili uweze kufika kuna mchakato.
wa kuiendea safari mpaka kufika unakotakiwa kwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa hapo katikati hapo kuna mambo mengi, na haya mambo Mungu ameandika ili watu wafundishwe, itakapotokea watu wasione ni ajabu, watu wajue hili ni jukumu lilitakiwa nipite hapa. Lakini maana ya Mungu wala sio kukuumiza, wala sio kukutesa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maana ya Mungu ni katika muendelezo wa kile ambacho alikiweka duniani kwenye maisha ya kiroho na maisha ya kimwili, kwamba hakuna kitu kinaweza kutokea bila kuwa na mchakato wa kukisababisha kile kitu kuwa. Sijui kama kuna mtu ananielewa sawa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yaani kama ambavyo huwezi kuwa Dodoma ukataka kufika Dar es Salaam bila kusafiri. Sasa ukishaanza kusafiri kuna hatua za kuelekea safari. Huo ni mchakato ambao msafiri anatakiwa kuwa na ufahamu au anajua. Sasa kinachotokea Wakristo wengi, elimu hizi makanisani hatufundishi. Ni muhimu wewe uliyekuja hapa kujua kwamba ukishaokoka wala haina maana kwamba hutapita kwenye changamoto, hutapita kwenye vipindi vigumu. Saa nyingine unaweza kupita mahali mpaka unasema jamani, hivi huyu Mungu yupo? Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa nini Mungu aliruhusu hiki kitu? Kwa sababu hiyo ni kanuni na haiwezi kubadilika. Kwa hiyo kama Mkristo, ili usaidike kwenye wokovu wako, ni muhimu kichwani kuwa na ufahamu huu kwamba ni kweli nimeokoka, ni kweli nimeambiwa nikiokoka maisha yangu yatabadilika, nitapona, nitafanya nini, kila kitu hicho kipo na ni kweli kabisa. Lakini lazima ufahamu kwamba ni sawasawa na mtu anayeanza safari kwenda mahali. Sasa kila safari ina mchakato. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mtu anaweza kula chakula bila kuwa chakula hicho kimepikwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hakuna namna unaweza kula bila hicho chakula kuwa, yani bila wewe kupita kwenye mchakato wa kutengeneza hicho chakula ili ukile. Sijui kama kuna mtu ananielewa vizuri. Hapo kuna kutoka jasho, hapo kuna kuungua saa nyingine, hapo kuna kukatika vidole, kuna wengine wakati unakatakata vitunguu unashangaa umejikata. Zote ni hatua za mwanadamu kuelekea hapo, anatafuta labda chakula, tengeneza chakula chake yale. Kwa hiyo hakuna kitu kinatokea duniani bila kuwa na mchakato wa kuelekea kwenye hicho kitu. Kwa kadhalika kwenye wokovu, ili kuendea mafanikio yako, Mkristo lazima ujue, usitembee ukiwa unawaza mafanikio tu. Tembea ukiwa unajua kuna wakati nitapita kwenye kipindi kigumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hiyo ni muhimu na hiyo ni kanuni ya Mungu. Nimekuambia wala sio kama Mungu anakutesa. Hiyo ni kanuni ya Mungu. Yaani hakuna namna unaweza kuwa pale kwenye mafanikio bila kupita hapa ninapokufundisha. Hiyo ni kanuni. Ndio maana ukiona kwa wana wa Israeli ilikuwa inabidi waende utumwani, ilikuwa inabidi ili waje kuwa taifa kubwa, ili waje kuwa taifa lenye nguvu kama ambavyo Biblia inatuambia, ili waje kuwa wabarikiwa, waje kuwa baraka, ilikuwa lazima wapite wapi? Utumwani. Ilikuwa lazima wakombolewe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ilikuwa lazima katika kuenda mahali ambako walikuwa wameandaliwa wapite jangwani. Ilikuwa lazima katika kuenda mahali walipokuwa wameandaliwa wakose chakula, wakose maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama Mkristo hutajua hiyo michakato ama hizo hatua, sio rahisi kufikia kwenye mafanikio yako. Hello? Kuna mtu ananielewa hichi ninachokisema? Kwa ni muhimu kichwani huwa unajua kwamba mimi ni mtu mkubwa, nimebeba hatima kubwa, nimebeba baraka kubwa, nimebeba mafanikio makubwa, lakini ili kuyafikia kuna mchakato, tena mchakato wa kiroho kabisa, lazima niupitie. Upi? Ni huu naokufunulia leo. Lazima ujue kuna wakati lazima upite jangwani, kuna wakati lazima utakosa chakula, kuna wakati hata maji hutayapata. Sijui kama kuna mtu ananielewa vizuri.
Hiyo mentally lazima uwe unafahamu, huwa unajua. Na hii ni Mungu mwenyewe. Ndio maana ukisoma kwenye kile kitabu cha Korinto wa kwanza pale, tusome pale. Haleluya. Kuna mtu ananielewa? Kitabu kile cha Rumi sura ya 9, Rumi 9:33. Kitabu cha Rumi 9:33. Nisomee hapo. Anasema kitabu cha Rumi sura ya 9 mstari ule wa 33.
Kama ilivyoandikwa,
Soma kwa sauti kabisa mwanangu.
kama ilivyoandikwa,
Kama ilivyoandikwa. Tuseme wote kama ilivyoandikwa.
kama ilivyoandikwa.
Maana yake imeandikwa. Adiona kama kuna mtu anaelewa vizuri. Ndio maana Biblia inaanza kama ilivyoandikwa. Maana yake hii ni kanuni, imesha kuwepo, imeshawekwa kwamba
Tazama, naweka katika Sayuni
tazama, huyu ni Mungu anazungumza, naweka katika Sayuni jiwe likwazalo na mwamba uangushao.
jiwe likwazalo na mwamba uangushao, na kila amwaminie
Lakini itakuwa hivi, kila atakayemwamini Mungu
hatatahayarika.
hatatahayarika. Kumbe Mungu huwa anaachilia vipindi vigumu ili kutaka kuona kiwango cha muamini anaamini nini akiwa kwenye wakati mgumu. So ili uweze kufanikiwa ama ili Mungu akufanikishe, ilikuwa lazima ujue ni lazima nipite kwenye kipindi kigumu. Na kipindi kigumu kimewekwa na Mungu mwenyewe. Ndio maana anasema imeandikwa, tazama nimeweka jiwe, jiwe likwazalo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama kuna mtu ananielewa vizuri. Na yeyote atakayemwamini hatatahayarika. Kwa hiyo hata wakati mgumu unaouona kwenye maisha yako umewekwa na Mungu mwenyewe, na ni lazima upite hapo, na lengo la Mungu ni kutaka kuona unaamini nini katikati ya hilo jambo gumu. Ndipo ambako Wakristo wengi kwa sababu ya kutokufahamu, kama nilivyosema pale mwanzo, wengi huwa wanaacha wokovu, wengine wanachukia. Anasema huyu mtumishi wa Mungu kila siku anatuambia mambo ya eti tutafanikiwa, tutafanikiwa. Mbona sio mafanikio? Anatukana watumishi wa Mungu. Mwingine anaamua kuacha kabisa mambo ya wokovu, anaona kama ni usanii, kwani kwa sababu hakuandaliwa mapema. Kwa wewe mwanangu uliyekuja hapa, ni muhimu kufahamu ni kweli wewe ni mbarikiwa, umebeba baraka nyingi, ni kweli umebeba neema kubwa ndani yako, lakini ili kuifikia ni lazima ujue Mungu ameweka jiwe likwazalo mbele yako. Lengo ni kutaka kuona, je, utaendelea kuamini katikati ya hilo jiwe likwazalo, ama baada ya hilo jiwe kukuangusha utaamua kuacha? Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo ni Mungu mwenyewe. Nasikia anasema hivi, imeandikwa, tazama. Maanake Mungu ameshaandika, haiwezi kufutwa tena hiyo. Imeshaandikwa kwamba ni lazima watu wangu, amesema juu ya Sayuni nimeweka jiwe likwazalo. Sayuni anawakilisha nini? Watu wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Watu wa Mungu, yani wewe. Mungu ameweka jiwe likwazalo kama ambavyo waliwekewa wana wa Israeli. Takwimu zinaonyesha ama tafiti zinaonyesha, wanatheolojia wanasema kutoka Misri kwenda Israeli, mahali ambako wana wa Israeli walitakiwa kwenda Kanaani pale, jina la Bwana libarikiwe sana, ni safari ya wiki hizi mbili. Walifaa kutembea wana wa Israeli safari ya wiki mbili mpaka kufika walikotakiwa kwenda. Hello? Jina la Bwana libarikiwe sana. Why Mungu anawaacha miaka 40? Miaka 40, safari ya wiki mbili. Unaitembea miaka 40. Kwani Mungu alitaka kufanya nini hapo? Mungu alikuwa anataka kuwafundisha wana wa Israeli, ni kweli kuna mahali nimewaandalia penye baraka, penye mema yenu, lakini ili kuwafikia nimeweka jiwe likwazalo mbele yenu. Nataka nione, je, kuna wanaoniamini? Ndio maana anamaliza kwa kusema pale, tumesoma kwenye kitabu cha Rumi pale 9:33, anasema hivi, waaminio ama wamwaminie hawatatahayarika.
Ndicho alichokuwa anakitafuta kwenye mioyo ya wana wa Israeli. Mungu alikuwa anatafuta hicho. Bahati mbaya sana hawa jamaa hawakuelewa hiki kitu. Inawezekana pengine hawakupata mtu wa kuwafundisha kama ambavyo wewe Mungu amekupa neema na kufundisha namna hii. Walipokuwa wanakutana na jiwe likwazalo, walikuwa wanalalamika, wanatahayarika. Wengine wanafika mahali wanatukana, wanasema wewe Musa, huyo Mungu wako mbona hatumuoni? Sijui ni nini. Alafu wanadamu ni watu wa ajabu sana. Mwanadamu anaweza kulalamika kukosa chakula wakati anapumua. Yaani anaweza kumlalamikia Mungu kukosa chakula wakati anapumua. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaweza kumlalamikia Mungu kukosa chakula wakati ana uzima na ana nguvu. Sijui kama unaelewa hichi kitu. Unaelewa hichi kitu? Si ungeangalia kwanza kama kweli huyu Mungu alikuwa anipendi kama ambavyo nimezani kwa sababu tu nimekosa chakula. Si angeninyang'anya na uzima huu unaopumua? Si angeninyang'anya na nguvu nilizonazo? Ndicho ambacho wana wa Israeli walisahau. Mungu amefanya vitu vingi sana kwao, lakini baadaye Mungu anawafundisha hii elimu, na si walaumu, inawezekana hata mtumishi wa Mungu aliyepewa zamani ya kuwaongoza, inawezekana hakupewa ufunuo wa kuwafundisha hivi vitu, kwamba jamani, tulieni, sikilizeni. Hii safari tunaiendea, tutapita jangwani, tutapita hapa, tutapita hapa. Inawezekana wakufundishwa. Jamaa wakaanza kulalamika, wakasahau Mungu aliwashangaza kwenye bahari. Hebu imagine wewe ungekuwa katikati ya wana wa Israeli, ungelalamika kweli? Kawaida ya wanadamu inawezekana ungelalamika, lakini mimi huwa najiuliza kwa namna ambavyo nimemuelewa Mungu, huwa najiuliza hivi, hawa jamaa walikuwa ni watu ama walikuwa watu wa aina gani? Walikuwa majitu? Wewe angalia, mtu amefanya ishara kubwa, bahari imepasuka, njia ikatokea, tukapita, tukaenda, bado tuna mashaka naye, bado tunamwambia Musa, bora ungeturudisha. Umekuja hapa sisi tunateseka na njaa hapa, eh? Alafu wanakumbuka vitu vya kijinga kweli. Wanasema unajua Misri kule tulikula makomamanga, tukala na matango na matikiti maji. Imagine watu wanakumbuka vitu vya ovyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Tukala na nyama choma. Bado Mungu hakusitisha wazo la kuwafundisha wana wa Israeli kwamba mimi huwa simbariki mtu, huwa siwezi kumuinua mtu, siwezi kubadilisha maisha ya mtu nisipoamini kuwa huyo mtu ananiamini. Nukuu nilichosema kwenye kitabu cha Rumi pale 9:33 anasema hivi, lakini waaminio hawatatahayarika. It means kwamba Mungu aliachilia lile jiwe la kukwaza ili kutaka kujaribu kuona wanaomwamini ni kina nani. Na ndicho kitu ambacho kinatokea kwa wana wa Israeli, ila walishindwa kumuelewa Mungu. Mungu amenituma nikufundishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unafaa kuielewa hii. Hii ni hekima ya Mungu na wala sio kwa lengo la kukuumiza. Lengo la Mungu ni kutaka kuona kiwango cha imani yako katikati ya jiwe likwazalo. Sema amen. Je, litakuangusha ama utaendelea kusimama? Jiwe likwazalo inaweza kuwa maisha magumu. Jiwe likwazalo inaweza kuwa kushambuliwa. Kuna watu mko hapa, kila mahali unakoenda huwezi kukaa kwa amani, watu wanakushambulia tu. Saa nyingine hata bila kosa unashangaa watu wanakuinukia, hawakutaki. Na hapo mahali ndio mahali ambako pana mkate wako ama pana neema yako. Hiyo nayo ni vita. Sasa unajiuliza kila siku naenda kanisani, mchungaji ananiombea kila siku, sijui niache niende kwa Karumanzira ama nifanyeje? Kumbe Mungu ameweka hilo jiwe likwazalo kutaka kuona utafanya nini hapo kwa ajili yake. Utaanguka, utaacha, ama utasema mimi namwamini Mungu, hapa siwezi kumwacha, naendelea kumuomba Mungu, ama utaacha. Jiwe likwazalo inaweza kuwa ni mahusiano yako. Kuna wengine wako kwenye mahusiano, yani umeshasema jamani, huyu ndiye atanioa, huyu ndiye nitamuoa, lakini anakukatisha tamaa. Unajitahidi kujipendekeza, unajitahidi kufanya nini, unajitahidi kumfanyia kila kitu, yaani yale unayomfanyia ndio anageuka kuwa silaha kwako.
Bwana Yesu asifiwe sana. Unasema jamani, mbona nimefanya hivi kwa upendo? Jamaa aliuoni ama huyo dada hauoni. Hilo ni jiwe likwazalo katikati ya safari yako ya kuelekea uchumba ama ndoa. Na Mungu anachotaka kukiona hapo ni je, unasimamaje? Utaendelea kuamini ili usitahayarike ama utaacha kuamini ili utahayarike? Kwa hiyo mateso yanazidi pale ambako tulishindwa kumwelewa Mungu kwenye hiki kitu ninachokufundisha leo. Kwa sababu kama Mungu amekuweka kwenye jiwe likwazalo na umeangukia hapo, kanuni ya Mungu hakuna namna anaweza kukutoa hapo mpaka siku usikie neema hii. Yaani mpaka siku ujue, kumbe nilitakiwa niendelee kusimama. Hapo ndio Mungu anatokea. Simpigie Yesu makofi, ndio neema hii amekuletea. Kwa sababu usingesikia hii neno, inawezekana ungeendelea kudumu hapo kwenye jiwe likwazalo lilipokuangushia. Kwa hiyo nimesema nakufundisha vitu muhimu vitakavyokusaidia ili kufanikiwa ama kwenye maisha yako. Nimesema jambo la kwanza, lazima ujue kwamba nimebeba hatima kubwa. Ni kweli nimebeba baraka nyingi kama ambavyo Biblia imeahidi mambo mengi juu yetu, lakini lazima uwe na ufahamu kwamba lazima nipite kwenye mambo magumu. Hii kitu kisaikolojikal, jiandae kwenye hiyo kitu, iwepo tu kichwani, huo unajua hutalalamika. Bwana Yesu asifiwe sana. Hutakufuru, hutaacha, kwa sababu yatakuwa yanatokea mambo ambayo unayajua, hayatakuwa surprise. Unajua wanadamu tunaumizwa sana na matokeo ya ghafla yanayotokea ghafla, lakini likitokea tukio ambalo ulikuwa unajua lazima litatokea, haliwezi kukuumiza. Sijui kama kuna mtu ananielewa vizuri. Haliwezi kukuvunja moyo, haliwezi kukatisha tamaa, haliwezi kulingana na lile ambalo ulijui ambalo limekutokea kwa ghafla. Ndio maana Mungu alitaka watu wake wawe na hizi elimu, wafahamu hii elimu. Sema amen. Kuna mtu ananielewa sawa sawa? Ananielewa vizuri kabisa. Kwa hiyo shida, changamoto, matatizo, vita zimewekwa na Mungu mwenyewe. Lengo kubwa ni kutaka kuangalia, je, utaendelea kumwamini? Kwa kama Mkristo ni muhimu kufahamu kama upo kwenye vita, upo kwenye changamoto, upo kwenye matatizo, ilikuwa lazima upite hapo. Sema amen. Na bila kupita hapo usingekamilishwa wala usingefanikiwa. Ilikuwa lazima upite hapo. Huo ni mchakato wa Mungu kukupeleka kwenye baraka zako. Sasa usipozielewa unaweza kuanza kubishana na Mungu ama kupishana na Mungu ama ukaanza kusigana na Mungu. Matokeo yake ukapoteza kila kitu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wananielewa vizuri? Jambo la pili, lazima uamini, uwe na imani. Tumeona kwenye Rumi hapo. Anasema nimeweka jiwe likwazalo mbele yenu ama mbele ya Sayuni. Lakini atakayeamini ama watakayemwamini hawa hawatatahayarika. Nimesema jambo la kwanza, lazima ujue kwamba kuna changamoto, kuna ugumu, lazima ukutane nao. Hiyo lazima iwe kichwani unapoelekea baraka zako, ama unapoelekea kwenye safari yoyote ya maisha yako, mahali popote unataka kufika, lazima utembee ukiwa na huu ufahamu kwenye kichwa chako. Sema amina. Jambo la pili nimesema imani. Hapa kwenye imani hapa ni muhimu sana. Ndiko ambako watu wengi wenye ufahamu wanajua kucheza napo vizuri na wanaona matokeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa giza wanapopita kwenye changamoto ambako ni lazima wapitie ili waende kwenye hatua fulani, bahati mbaya sana wao huwa wanaenda kwenye giza, lakini kanuni ni zile zile. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wanaenda mahali ambako wanapaamini kwamba wakienda hapo matatizo yao ama changamoto zao zitafanyaje? Zitakwisha. Hawalaumu wala walalamiki wala hawachoki wala hawakati tamaa. Wanaenda mahali ambako wanaamini wanaweza kwenda kutatuliwa nini matatizo yao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Jina la Bwana libarikiwe. Sasa utagundua imani ni mahali ambako wanadamu ili uweze kufanikiwa lazima ujue kucheza napo vizuri, kwa sababu vitu vya kiroho vinatafutaga imani ili vitokeze vitu fulani kwenye ulimwengu wa mwili. Nimekwambia neno imani sio kwa habari ya mambo ya Mungu tu. Imani mpaka uchawi ni imani, ushirikina ni imani, uganga ni imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa shetani ili afanye vitu huwa anatafutaga wanaomwamini wenye imani naye. Yaani ili atokeze vitu mwilini huwa anatafutaga wenye imani naye. Kadhalika na Mungu yuko hivyo. Hiyo ni kanuni ya kiroho. Mungu ili atokeze kitu kwenye ulimwengu wa mwili kwa mtu huwa anatafutaga imani kwanza. Sasa imani ni nini? Nikasema inawezekana watu wengi wameshindwa kuperform vizuri kwenye imani kwa sababu ya kukosa kujua tafsiri ya imani. Sana sana wengi ukiwauliza, hata wewe nikikuuliza saa hizi imani ni nini, utanirudisha kwenye kitabu cha Ibrania 11:1, utasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyoonekana. Hiyo ndio imani. Tunarudi kwenye kuishi. Unaelewa hiyo tafsiri kwenye maisha yako ya kimwili inamaanisha nini? Katika kutafakari na kwa utulivu wa roho, Bwana akawa amenipa ufunuo wa tafsiri rahisi ambayo watu wanaweza kuielewa kirahisi na wakaishi imani na Mungu akakutana nao. Imani. Nilifundisha Jumatatu nikasema imani ni mtazamo. Imani ni vile unavyoyaona mambo, vile unavyoona ndio imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana neno hakika ya mambo yatarajiwayo imeongea sana kibibilia, imeongea sana kiroho, na hivyo watu hawaelewi, pengine tunaiongea juu juu. Lakini nataka nikuhakikishie, imani ina mahusiano makubwa sana na maisha yako, kwa sababu maisha yako 100% inaishi matokeo ya unachokiamini. Sasa imani ni nini? Imani ni mtazamo. Imani ni vile unavyoyaona mambo. Ndio maana ukisoma Biblia, Biblia inasema, kuna mahali Biblia inasema unawaza nini juu ya Bwana? Nikawafundisha kwenye kile kitabu cha Marko sura ya 8:22, tukamuona Yesu anamwombea ndugu mmoja kipofu ambaye alikuwa haoni kabisa. Ndugu zake wakamchukua yule mtu wakampeleka kwa Yesu, akamwambia Yesu, tunaomba utusaidie huyu ndugu yetu ni kipofu, tumesikia habari zako kwamba wewe unaweza kuponya, kwamba wewe unafungua watu na umesaidia watu wengi. Yesu, tumemleta ndugu yetu, msaidie. Biblia inasema Yesu akamchukua yule ndugu, jina la Bwana libarikiwe sana, akamtoa nje ya kijiji. Hapo naomba nisipite bila kuongea, nilifundisha Jumatatu hapo. Naomba nisipite bila kuongea. Tuko kwenye dunia ambayo watu Wakristo tunapigana sisi kwa sisi kwa sababu ya kutokuelewa vitu vya kiroho. Mungu ajifunui mahali popote kwa uweza na kwa nguvu ya matokeo yanayoonekana nje na ufunuo. Hiyo ni kanuni ya Mungu. So ukisikia mahali watu wanasema, wakiona mahali pengine pana mtumishi wa Mungu anafundisha, anahubiri watu, anawaombea watu, watu wanapokea miujiza, watu wanapona, alafu unasikia kuna mtu mwingine anasema yule sio Mungu, yale ni mapepo, ama ule ni ushetani. Usishangae. Kilichokosa kwa huyu anayesema hivyo ni ufunuo. Kwa sababu kanuni ya Mungu ama asili ya Mungu hakuwahi kutokea mahali popote bila kuwa yule mtu anayemhitaji Mungu kuwa na ufunuo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa ili uweze kufanikiwa kwenye maisha yako, lazima pia uwe na ufunuo, lazima uelewe hichi kitu. Nimesema nakufundisha vitu vya msingi vitakavyokusaidia. Sasa hilo linaweza likawa ni jambo la nne ama la tatu, sijajua. Lazima uwe mtu wa ufunuo. Ufunuo ni nini? Ufunuo, kumbuka nazungumzia imani, lakini nimefika hapo nimeona nisimame kidogo nikuelekeze hichi kitu. Ufunuo ni kufanya vitu zaidi ya vilivyozoeleka ama zaidi ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Wamezoea ugali mlenda unatakiwa upikwe kwa design hii hapa. Wewe unaamua kuipika kiaina yako. Nyama inatakiwa ipikwe kwa namna hii hapa, wewe unaamua kuipika kwa aina yako. Huo ndio ufunuo. Ndio kitu kimekosekana makanisani.
Ndio maana akitokea mtu mwenye ufunuo lazima atafanya vitu tofauti na watu. Lazima watu watamuita mchawi, watu watamuita huyu wa, kwa sababu hiyo ni asili ya Mungu. Na mwanzilishi wa ufunuo ni Mungu mwenyewe. Ukisoma hapo kwenye kitabu cha Marko, ndugu zangu, huwa anajiuliza kama Yesu ndiye angekuwa leo ingekuwaje? Leo ambako na kuombea kwa kukupaka mafuta ya upako yaliyoombewa, watu wanapiga kelele, watu wanasema imani za mafuta, kila kona watu wanapiga kelele. Soma kitabu cha Marko pale uelewe. Biblia inasema Yesu akamchukua yule ndugu. Cha kwanza, imagine umemleta ndugu yako hapa kanisani, alafu nimwambie simuombei hapa, naenda kumwombea huko kijijini. Mtanielewa nyie? Au tuseme wewe mwenyewe umekuja hapa, una shida yako, nataka nikuombee, nikwambie sasa sikiliza, sikuombei hapa, naenda kukuombea sehemu fulani, tena nikakuombea sehemu fulani. Utanielewa? Tena bahati mbaya niwe mchungaji mzee kama mimi. Nimeongea kinyume hapo. Mchungaji anataka kuwapeleka wapi watu? Anampeleka wapi yule dada? Na mbaya zaidi Biblia inaongelea historia ya huyu ndugu. Hatujui ni wa kike ama ni wa kiume. Biblia inasema wakamleta mtu aliyekuwa kipofu. Sasa inawezekana alikuwa wa kike ama wa kiume, hatujui. Cha kushangaza Yesu hakumwombea yule mtu pale. Biblia inasema akamshika mkono akamtoa nje ya kijiji, akampeleka nje ya kijiji, akaenda huko. Angalia ajabu kubwa sasa iliyotokea. Amefika huko, Biblia inasema Yesu akamtemea mate ya uso. Hebu nisomee hapo kitabu cha Marko 8:22. Wewe sema kupaka mafuta yanayouzwa supermarket. Yesu akamtemea mate ya uso. Tena bora angekuwa Yohana, angekuwa Petro, tungesema wale ni wanafunzi walikuwa hawaelewi kitu. Yesu aliamua kufanya mwenyewe ili kutufundisha kitu. Mate ya uso, sijui ni mate ama alifanya ya uso. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unakuja hapa nakupa maji ya uhai, maji ya nani? Ya Sekwa, maji ya jambo masafi kabisa, tena yametokea dukani. Yesu mate ya uso. Wewe ungekaa wewe, ungekuta amebandika matangazo kwenye miti, kwenye wapi, ametokea nabii wa uongo anawaombea watu kwa kutemea mate. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, haya mambo ni kwa sababu watu wengi hawasomi Biblia kiroho, wengi hawasomi Biblia kwa ufunuo. Kwa leo nitakupaka mafuta ya upako yaliyoombewa. Kama kuna matatizo kwenye maisha yako, ukimwamini Mungu, ukimwamini Mungu, ukimwamini Mungu, kwa sababu the issue ni imani. Wote mnatofautiana hapa kupokea, ni imani tu. Huyu atapokea kirahisi, huyu atachelewa sana, ni imani. Na nimekwambia imani ni mtazamo. Kuna mwingine saa hizi naongea hapa, yeye ameshaanza kuona mafuta anapaka kila siku, mbona sio chochote? Ndio mtazamo wako, na hiyo ndio imani. Wala usifikiri eti imani ni kitu fulani, eti utakuwa umekaa hapo utaiona, hii ndio imani. Ama wengine wanafikiri wakimkuta mtu kama ni kuabudu anaabudu amefanya hivi, basi yani yule ana imani. Anaweza kusikia sana. Kama mtu anaomba wanaangalia sasa, yule ana imani. Wewe imani ni mtazamo. Kuna mtu haombi maombi mengi yao, lakini mtazamo wake anaamini kila kitu kinawezekana. Alafu kuna huyu anaomba maombi mengi, yeye anaona hakuna kinachowezekana, anayepokea. Yule ambaye haombi maombi mengi, alafu mtazamo wake akiangalia mambo anaona hapa panawezekana, huyu anaweza kufanya zaidi kuliko huyu ambaye anaomba maombi mengi. Anaona kama kuna watu wananielewa. Imani ni mtazamo, vile unaona. Nitakufundisha hapo kwenye andiko. Biblia inasema Yesu akamchukua yule ndugu akampeleka nje ya kijiji, alafu akamtemea mate ya uso. Hebu soma hapo.
Biblia inasema
Marko 8:22.
wakafika Bethsaida,
Wakafika Bethsaida,
wakamleta kipofu,
wakamchukua kipofu wakamletea Yesu, wakampeleka kwa Yesu.
wakamsihi aguse.
Wakamsii, manake wakaomba, Yesu tunakuomba umguse ndugu yetu.
Akamshika mkono yule kipofu,
Yesu akamshika mkono yule kipofu.
akamchukua nje ya kijiji,
Alafu Yesu akamchukua nje ya kijiji. Sasa Biblia ituonyeshe kwamba alienda na ndugu zake. Sijui kama unaelewa vizuri.
Biblia inatuonyesha Yesu akamshika mkono akaenda naye nje ya kijiji. Sasa sijui ndugu zake walibaki. Wewe unakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Imagine umekuja hapa kanisani, umemleta mtoto wako ama mke wako ama mme wako, alafu wakati wa kumuombea nakwambia namchukua nampeleka nje ya kijiji, afu wewe nakuacha huko. Wachana na kumpeleka tu kijijini. Hapa hapa kanisani tu umekuja hapa, kwa mfano kama ni mke wako ama ni mume wako, alafu ukanielezea shida yako, nikakwambia sasa we mama ama we baba baki hapa. Kwa mama kidogo inaweza kuwa sio kesi. Anaweza akasema sio ni wanaume wote, haina shida. Kwa baba umchukue mama mke wake, mwambie sasa jamaa we baki hapa, acha mimi niingie na mke wako nimuombee. What? Mchungaji anataka kufanyaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka Biblia inasema wakamletea mtu kipofu, hatujui ni wa kike, inawezekana alikuwa wa kike. Okay, tu assume ni wa kike. Alafu Yesu akamchukua akampeleka nje ya kijiji. Kama mume wake alikuwa hapo, inawezekana mume wake alikuwa na mtazamo, na hii ndio imani. Mtazamo wake ulimwambia hivi, huyu ni mtumishi wa Mungu, hawezi kufanya huo ujinga. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio imani. Nenda, mke wangu ana shida, natamani apone, nimeungana naye kwenye matatizo haya, natamani kumuona amepona, natamani kuona ameinuka. Hata kama alikuwa ni ndugu yake, pengine ni ndugu yake, sio mume wake, sio mke wake, anasema natamani nione ndugu yangu anapona. Huu ndio mtazamo nilio nao. Watu hawakucomplain, wakamwacha Yesu akafanya huduma. Kinachotesa maisha ya Wakristo wa leo ni kucomplain kwenye kila kitu cha kiroho. Ndio maana tubarikiwi, ndio maana tunamuona Mungu ndio mdogo. Nikisema complain mnaelewa? Ama niongee Kiswahili? Kiswahili chake ni nini? Kulalamika ama ni kama kulalamika, complain, eh? Yaani kujaji, kama kulalamika fulani hivi, yani kwa nini hiki? Kwa nini hiki? Kwa nini hiki? Mbona amefanya hivi? Hivyo ndivyo vinavyozuia kanisani watu wasipokee. Unatakiwa kuja kanisani na mtazamo mmoja tu, ule unaouona wewe unaotaka Mungu akufanyie. Ndio mtazamo unatakiwa kuja nao kanisani. Sasa wewe umekuja kanisani, nisikilize kwa makini. Badala ya kuja na mtazamo wa kupona ugonjwa wako, wa kupona maisha yako, wa kupona familia yako, wa kupona ndoa yako, uchumi wako, unakuja kanisani na unaanza kutazama vitu kanisani. Mchungaji amevaaje? Mmoja akasema, mama mchungaji anavaa, mbona mama mchungaji avagi kama mama mchungaji wengine? Na mchungaji mbona avagi suruali kubwa kubwa? Yaani mchungaji anavaga suruali, yani kasuruali kamemshika. Hajui kwamba imani ni mtazamo, na ndio mtazamo alionao mbele za Mungu. Unapokeaje kwa mfano? Hello? Hello? Eti anafikiri imani ni vile moyo wake unavyomdanganya, mimi naamini. Ndiye anafikiri hiyo ndio imani. My friend, imani ni vile unavyotazama mambo, vile unavyoyaona mambo, vile unavyoyasema mambo, hiyo ndio imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Baba libarikiwe sana. Unatakiwa kumwambia jirani yako, unatakiwa kuwa na mtazamo. Muulize kwanza swali, muulize wewe unaona nini? Unatazama nini? Biblia inasema unavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Alikuwa anajaribu kukaza kwenye hiki ninachokizungumza leo kwamba imani is not, sio kitu ambacho unaweza kukitafuta mahali ukakikuta hii ndio imani. Imani ni mtazamo, namna unavyoyatazama mambo yanapotokea magumu unayaonaje? Je, unaona unabaki hapo kwenye hayo magumu ama unamwamini Mungu kwamba anaweza kutoa hapo? Hicho ndicho unachokiona. Jina la Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina kubwa. Alipokukataa huyo mwanaume, je, umeona kwamba Mungu anaweza kubaki mume kwako? Anasema mimi ni mume wa wajane. Bwana Yesu asifiwe sana. Walipokukataa watu wako wa karibu, je, uliona Mungu anaweza kuwa fidia wao watu wa karibu? Kwamba hata wasipokuwepo mimi ninachokiona naweza kufanikiwa hata bila wao. Halo? Kuna mtu anaelewa vizuri?
Imani. Haleluya. Mtazamo, wameja nako mtazamo. Niliwapa mifano hapa nikawaambia, bahati mbaya mjagi hata na miwani. Mjagi na miwani hapa. Mjagi na miwani. Au madam ndio wanapenda kuvaa miwani na wahasibu. Sasa hapa sina hata madam yuko hapa, Madam Diana. Mwalimu sina hata mhasibu hapa. Na mhasibu wa kanisa na wa mama na wa kanisa. Siku moja moja mje mnapiga miwani, mnakaa kiasibu asibu. Miwani unaona hapo hapo, hebu niangalie. Unaniona vizuri eh? Ni kwa sababu macho yako yako plain, yako wazi, unaona vizuri, si ndio eh? Nikikuvalisha miwani hapo itategemea na rangi ya hiyo miwani, unaweza kuniona. Itategemea na rangi ya hiyo miwani ndio itakupa unione vile unatakiwa kuniona. Itategemea na hiyo rangi ya hiyo miwani. Nikikuvalisha miwani miekundu, kuna uwezekano mkubwa ukawa unaona vitu vyekundu, japo uhalisia wa hivyo vitu havionekani hivyo. Sijajua kama kuna mtu anaelewa vizuri anachokifanya shetani kwenye maisha ya watu, kwa sababu anajua nguvu ya Mkristo iko kwenye imani, kwenye kuamini, na kuamini ni mtazamo. Anachokifanya shetani kwenye maisha ya watu ni kuweka vitu mbele ya watu ili watu wavione hivyo vitu. Sijui kama naelewa vizuri. Wao wanafikiri, wao wanavisema, kwa sababu ndio vinavyozunguka maisha yao na ndivyo wanavyoviona. Maana yake kama ni magumu, anaweka magumu mbele ya watu ili uendelee kuyaona yale magumu, yani uendelee kuyatazama. Utakapoyatazama utaongea zaidi ya unachokiona. Kwa hiyo utaendelea kutamka hicho unachokiona, matokeo yake utaendelea kubaki hapo. Ndicho anachokifanya shetani. Yaani shetani anacheza na kubadilisha mitazamo ya watu. Unawekewa kitu mbele yako ili ukitazame, ili uwe unaona huo ndio uhalisia. Sijui kama unanielewa vizuri. Ni sawa na mtu aliyevaa miwani nyekundu ama ya blue ama ya kijani. Ukimwambia unaona nini, atakwambia naona watu wote ni wa blue. Kumbe kinachomdanganya ni miwani aliyoivaa inayompa mtazamo ama kutazama watu na kuwaona ni wa blue. Ukimtolea hivi anaona tofauti, ama ndiye anaona uhalisia. Ndicho ambacho Biblia ilikuwa inataka kufundisha hapo kwenye kitabu cha Marko. Okay, nilikuwa naongelea kwa habari ya ufunuo. Kwa hiyo ukitaka kufanikiwa kwenye maisha yako mahali popote, Mkristo unapotembea kwenye maisha yako, lazima ujue natakiwa nitembee kwa ufunuo. Hata maisha yako ya kimwili, sizungumzii kwa habari ya kiroho tu. Kiroho nimekuambia leo, unaona tuna vita makanisani. Baadhi ya madhabahu zenye matokeo zinapigwa vita na watu ambao pengine wanamwamini Mungu lakini wamekosa ufunuo. Na kwa kuwa Mungu hawezi kutokea bila ufunuo, kweli Mungu hatokei kwenye maisha yao. Matokeo yake wanaona kana kwamba vinavyotokea kwenye madhabahu zingine zinazotumia ufunuo ni nguvu nyingine ama ni namna nyingine ya Mungu mwingine kuliko ambayo wao wanamwamini. Kumbe issue tumetofautiana tu mitazamo. Umevaa miwani ya aina gani? Inawezekana mwenzangu umevaa nyekundu, ndio maana unaona haiwezekani watu kupona kutumia kitambaa, kutumia mafuta. Yaani huone kama Mungu anaweza kuponya zaidi ya njia za tunazozielewa wanadamu. Huo ni mtazamo wako. Lakini mimi namna ninavyotazama, mimi naona Mungu hakuna kinachomshinda. Kama wachawi wanaweza kuingia kwenye mti, wachawi wanaweza kukaa kwenye chakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Siko ni vizuri. Yaani nguvu za uchawi zinaweza kukaa kwenye chakula na zikamdhuru mtu. Nguvu za uchawi zinaweza kukaa kwenye nguo na zikamdhuru mtu. Nguvu za uchawi zinaweza kukaa kwenye udongo na zikamdhuru mtu. Hivi hujasikia mtu anasema ameweka mazindiko mahali fulani? Yaani ni nguvu za giza zimewekwa kwenye ardhi kwa ajili ya kusababisha matokeo fulani hapo mahali. Sasa Mungu anashindwa kuingia wapi? Mungu anashindwa kufanya nini? Ikiwa watu waliotokana na yeye, hao watu wa giza hao, nilikufundisha siku moja nikakwambia, shetani hana cha kujivunia kwa sababu chochote alichonacho ni vitu vya Mungu wetu. Hata hizo nguvu unaziona hizo ni Mungu wetu.
Yehova ndiye amemfanya awe na hako angalau anafanya tu nani, japo ni feki, lakini hiyo hekima amejifunzia kwa Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mtu asikulazimishe kutazama kama anavyotazama yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. So nilikuwa nafundisha nasema, nilikuwa naongelea kwa habari ya imani, nitamalizia hapo. Ufunuo ni kitu muhimu sana kwenye maisha yako. Kuna watu mko hapa mmekosa wachumba kwa sababu hauna ufunuo. Unavaa kama wanavyovaa wengine. Jina la Baba libarikiwe sana. Kwa sababu una ufunuo, unaonekana kama wanavyoonekana wengine. Eti tu kwa sababu mwingine amejiachia yeye haonagi umuhimu wa kujiweka sawa, kujitengeneza vizuri, na wewe unasema mimi na mbona fulani naye afanyaje hivyo? Unaishi kama watu wengine wanavyoishi. Duniani ukitaka kufanikiwa, Wakristo tunafaa kula tofauti na watu wengine wanavyokula, tunafaa kutembea tofauti na watu wengine wanavyotembea, tunafaa kuongea tofauti na watu wengine wanavyoongea, yaani kila eneo, ili uweze kufanikiwa. Kwa sababu Mungu anaishi kwenye hivi vitu ninavyokufundisha hapa leo. Kuna mtu ananielewa vizuri kwa sikio la ndani kabisa? Sema amen. Sema amen. Ukikosa ufunuo mwanangu, umekwisha. Kuna wengine mko hapa ndoa ina mchele mchele, sio kwa sababu mwanamke huyo hakupendi wala mwanaume huyo hakupendi, hapana. Umekosa ufunuo mwanangu. Umekosa ufunuo. Wewe chakula ni kile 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 kile, basi kile kile, badilisha basi hata mapishi. Huo ni ufunuo. Ukikosa hiki tunayokufundisha, mtu wa kimwili anaweza asinielewe, anaweza kawa anaona sasa mchungaji anafundisha nini hapa? Mimi nakupa material ambayo ukiondoka nayo hapa itakusaidia. Boko boko lile lile, boko boko lile lile. Sasa siku moja nyingine unapika wali mchanga. Ukiliwa hivi wali unajiachia achia, wali haushikani, kila siku wali umeshikana. Umeshikana. Utafikiri unakunywa uji. Jamaa anavumilia tu kwa sababu hana namna. Lakini nataka nikuhakikishie, akikutana na mtu mwenye ufunuo, ndio umekwenda hivyo, ndio umekwisha hiyo mwanangu. Akutana na dada anajua kutengeneza mchele vizuri. Wewe umekaa hapo na mabokoboko yako, una reflection, una ufunuo. Anaondoka. Kuna wengine wamepoteza waume zenu kwa sababu ya kukosa ufunuo wa mapishi. Kupika huku unaona kupika. Jamani, kija kila siku nakula nani? Nakula nani? Misumari. Hizo dagaa, dagaa ni mboga nzuri sana. Lakini inategemea na ufunuo. Inapikwa pikwaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna inayopikwa kwanza inatolewa vichwa. Vichwa vile vinatolewa. Sasa huo ni ufunuo. Mchanga ule unatolewa vizuri, unatolewa vizuri, unatolewa vizuri. Anahakikisha hakuna hata mchanga kamoja. Alafu afiki tunakuweka maji. Ana roast kwanza, anaweka na nyanya sijui na nini, hoho sijui nini, madiko diko mengi pale, na naona siku hizi kuna kitu wanaita sijui nini, sijui nini, nini unaita nini, oroja sijui nini. Sijui nini ile wanaweka kwenye nani kwa ajili ya kusababisha harufu nzuri ya kwenye mboga. Anatengeneza hapo. Wewe saa ngapi mwanaume anakimbia? Lakini ya kwako vitu havitolewi, mchanga utolewi. Haya, anasema leta kitunguu, analeta kitunguu, anakatia katia mo juu juu. Anakata mo kitunguu. Hana muda, amekosa ufunuo. Mafuta yako kwa juu. Jamaa akiingiza donge humo pap. Ya kwanza anatoka na mafuta. Ya pili anatoka na mafuta, ya tatu ni maji. Sasa anaanza kuogelea. Ki, ki, ki. Just imagine, tujiulize swali kidogo. Huyu akikutana na hii iliyorostiwa vizuri, alafu dada akawa na ufunuo mzuri kwa lugha, utabaki na mume wewe? Hatumii nguvu kubwa kunyang'anya mume wako, ufunuo tu. Umesikiaje hizi dagaa za leo? Haya, ni unapika vizuri sana. Ninapikaga, yani mimi napika vizuri sana. Mimi kwetu nimefundishwa kupika. Alafu kwanza mwanaume anatakiwa ale vizuri. Unaona, mimi najua ile anasindikizwa na maneno, ameshakula rosti, alafu anasindikizwa na maneno. Baki hapo mwanangu.